VOT Media, tumechangamka.
Kuna hii video clip ambayo ameishare Mpoki kupitia mtandao wa Instagram. Ni video clip ambayo inamuonesha Mpoki akiwa nchini Marekani. Sijajua kimsingi yuko katika jimbo gani pale Marekani au jiji gani, lakini ni Marekani, au sio? Tuelewane vizuri. Ndugu yetu yuko Marekani. Mpoki ni mtangazaji lakini pia ni comedian, kwa maana kwamba ni mchekeshaji pia kutoka katika kiwanda cha filamu na uchekeshaji hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa yuko Marekani na ambacho amekishare hapa ni video clip ambayo inamuonesha yeye yuko ndani ya gari, gari aina ya Tesla. Hii ni gari ambayo inatengenezwa kupitia kampuni ya tajiri ambaye pia ni mmiliki wa mtandao wa X, Elon Musk, kutoka kwa nchini Marekani. Sasa ukubwa wa habari hii ni kutokana na teknolojia ambayo imetumika kutengeneza gari hili aina ya Tesla chini ya kiwanda ambao kampuni ya Elon Musk. Ni miongoni mwa mabilionea ambao tuko nao duniani kote, Elon Musk. Sasa bana, hii hapa clip inamuonesha Mpoki yuko ndani ya gari aina ya Tesla, lakini teknolojia ambayo imetumika kutengeneza gari hii, ili gari bana linaweza likajiendesha lenyewe, linajipigisha kona lenyewe, likifika kwenye road junction linasimama, linasubiri, yani linasoma alama zote za barabarani, yani kama tu ambavyo dereva binadamu ambavyo angefanya. Lakini hapa ni kupitia teknolojia ambayo imetumika kutengeneza gari hili, basi automatically lenyewe linajipiga brake, linajipigisha kona, linawasha indicator na kila kitu. Lakini uzuri ni kwamba Mpoki anasimulia hapa maajabu ya gari hili, though katumia kama mtindo wa comedy, kama mtindo wa kichekesho katika kuelezea, lakini kimsingi ni kwamba ukweli ni yani kuna ukweli sana kuhusiana na teknolojia ya matengenezo mazima ya gari hili aina ya Tesla. Mtazame hapa Mpoki, alafu nipe maoni yako hapo kwenye comments. Unadhani gari hizi zikifika kibongobongo zinaweza zikasaidia pengine kupunguza ajali za barabarani au ni vipi? Au maoni yako pia kutokana na teknolojia ambayo imetumika kutengeneza gari hii ni nini hasa? Mimi ni Mausha Prasa, hizi ni updates ambazo zinakujia pia kupitia VOT Media. Make sure umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Waya tulikuwa wapi? Mbona waya mnaendesha paso? Mwaya nikikukuta na paso na kunyonga. Wakina Kazaura, Buberwa, Rweyemamu, Rutachokozi wa vipi? Bwana niko Marekani mnaona, na hii ni Tesla. Haitumii mafuta, haitumii chochote. Unaona nakata kona yenyewe. Sijagusa chochote. Alafu wewe eti unakosa usingizi kisa umemwambia agent akuagizie Probox. Kweli? Probox kweli? Tesla. Tesla, elewa, Elon Musk. Wewe ni binadamu na nusu. Si wengine tunaishi tu tunakusindikiza. Naona nimefika hapa njia panda, kuna kulia na kushoto. Nimeacha yenyewe naasha indicator hii hapa. Inakata huku yenyewe. Tuelewane sijui. Yenyewe. Alafu nataka kuniambia Suzuki Carry ni gari. Sasa hebu niwaambie basi niko serious. Mimi na chat. Shehe kumwona dereva ana chat wewe. Alafu abiria ana wasiwasi. Bwana nakupa dola 500,000. Nauza kila kitu changu nanunua hii. Na nitalala humu humu msije mkanilaumu. Shamba humu humu nitalima, nunua shamba. Shamba langu ndio hili. Jenga, nimejenga humu. Maendeleo hayana chama.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.